Mwenyekiti, natoa mfano mmoja na hili nililizungumza hata kwenye mkutano wa hadhara nilipozungumza Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna eneo moja la taasisi pale Tabora. Liko katikati ya mji Mheshimiwa Mwenyekiti. Pale kuna sanamu ya Mwalimu Nyerere. Pale mwaka 1958 Mwalimu Nyerere alilia machozi akiomba uhuru wa nchi hii. Aliombea pale katika eneo lile, amepiga magoti analia machozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiona eneo lile ni changamoto kubwa, halina umeme, majengo yamechakaa, hiyo sanamu yenyewe ya Mwalimu Nyerere imechakaa. Unajiuliza kama nyinyi watu wa Wizara ya Maliasili mna mambo ya makumbusho, mna mambo ya malikale, mnashindwa hata kututengenezea eneo ambalo Mwalimu Nyerere alilia machozi wakati akiomba uhuru wa taifa hili, mnashindwa kuweka kwenye mazingira ya kufanya liwe ni eneo la makumbusho. Mnafanya nini kwenye wizara? Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeongea kwa uchungu na nimeongea kwa ukali kwa sababu sio jambo ambalo nimelisema leo, hata wabunge wenzangu baadhi wamekuwa wakilizungumza hili jambo. Linatuchosha. Mkoa wetu mnaufanya unazidi kuwa mkongwe. Sasa hivi mkoa wa Tabora umefunguka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwekeeni ili wananchi wa Tanzania, watoto wetu vitukuu na wajukuu waje wajue kwamba mkoa wa Tabora ni moja kati ya mikoa ambayo ilichangia katika taifa hili, katika uhuru wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwashukuru sana TAWA na niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nilizungumza na leo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa wameongezewa maeneo, lakini pamoja na kuongezewa maeneo Mheshimiwa Mwenyekiti, hawana manpower ya kutosha, yani hawana watendaji wa kutosha. Lakini hata hao waliopo Mheshimiwa Mwenyekiti, malipo wanayolipwa hayaendani na kazi kubwa wanayofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya katika taasisi hii, na ndio maana tuliomba hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, wapewe mamlaka hawa TAWA ili waweze TAWA TFS wapewe mamlaka ili waweze kufanya majukumu yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mazingira yao ya kazi ni magumu na hata zile hela wanazopata Mheshimiwa Mwenyekiti ni kidogo sana, haziendani sawa na kazi kubwa wanayoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwashukuru kwamba TAWA pamoja na Tabora kuwa na maeneo makubwa ya mapori, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wameweza sasa kuweza kutengeneza hata maeneo ya vivutio katika mkoa wetu wa Tabora, ili hata mtu anapokuja basi tusikutane na mapori sana, mwisho wa siku watu waende na waweze kwenda kuenjoy na kuona hali na mazingira ya Tabora jinsi yalivyo. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tunayo zoo pale Tabora. Zamani ilikuwa ni pori pori kweli kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, wadudu wote wakali walikuwa pale. Lakini leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifika Tabora utakutana na zoo ambayo iko pale game, eneo la game, ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti ni kivutio kizuri na ni kivutio kikubwa. Ukifika Tabora unahitaji kupumzika, unakwenda pale Tabora Zoo na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Tabora imefunguka, tunazo barabara Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mkoa ambao ni wa kihistoria. Tumechoka kuwa mji mkongwe na sisi tunataka maendeleo, ikiwepo vitu vya kihistoria Mheshimiwa Mwenyekiti viwekwe katika mazingira mazuri, ili hata kama na sisi tunatangaza watalii, watalii waweze kufika katika mkoa wetu wa Tabora.